Aione, akiangalia moyo wako aone ndani yako una toba ambayo ina majuto. Haleluya. Bwana Yesu asaidie sana. Usiwahi kusema ninaomba toba alafu unakuwa ni mkavu, alafu baada ya hapo unarudi katika matope, alafu unarudi tena wala huna hofu. Haleluya. Bwana Yesu asaidie sana. Uelewe ni mtumwa wa ile dhambi. Sema amina na utabariki. Ambayo imekuja kwa kusudi maalum la kuangamiza maisha yako, la kukuweka mbali na baraka zako. Imekuja kwa kusudi na kufungua mashambulizi kwenye maisha yako. Na ndio maana Yesu akasema katika neno lake, dhambi inapokomaa sana inazaa nini? Mauti. Na ukiona dhambi unafululiza kwa kasi kuifanya, ujue kuna shida inakaribia. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kuna matokeo ambayo sio sahihi yanakuja. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mtu ananielewa? Emsema, e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie niweze kutoka katika maangamizo ya kiu za kipepo kwenye mwili wangu. Yesu nisaidie. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina tena na utafanikiwa. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba uniondolee kila kizuizi cha dhambi kinachonifanya nisikutane na baraka zako. Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Sema amina na utabarikiwa. Shindana na hicho kitu ambacho hupendi kukifanya, halafu ndio unakifanya. Yaani moyo wako haukipendi, lakini unashangaa tayari unakifanya. Uelewe ni kifungo kabisa. Kwa hiyo ili kitoke, inatakiwa uende kwa Mungu kwa kufunga, kwa kilio na kuomboleza, kwa kujutia na kutubu toba yenye majuto. Bwana Yesu atusaidie sana. Ya kumaanisha ya kwamba hichi sikitaki, kiende, kiachane na maisha yangu, kiachane na ufahamu wangu. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Yaani unaamua kugeuka na kuigeuka na kuikataa ile nguvu ya uovu inayokusumbua kila saa. Sema, e Bwana Yesu. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie niweze kufanya maamuzi sahihi siku hii ya leo. Amen. Nisikilize, fanya maamuzi sahihi siku ya leo. Utaziona baraka zako, utaona uponyaji wako, utaona nuru yako, utaona mafanikio yako, utaona amani yako. Bwana Yesu asaidie sana. Kuna mtu ananielewa? Kuna kitu kinakusumbua haukipendi, lakini unakuta tayari umeshazama huko tena. Mungu akusaidie siku ya leo. Sema amina na utabarikiwa. Inua mikono yako, sema, e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie niwe mbali na kile ambacho sikipendi, kwa jina la Yesu. Amen. Yesu akuweke mbali na nguvu zote za uovu. Kuna vitu unakuta huvipendi, lakini unakuta umeshavifanya, lakini tayari umeshamkosea Mungu. Leo Yesu akusaidie uweze kumrudia Mungu. Yesu akutie nguvu, Roho Mtakatifu akusaidie usirudi tena dhambini, usimkosee Mungu kwa njia ile ile. Haleluya. Bwana Yesu asaidie sana. Yaani wewe unaanguka kwenye uongo, kesho unarudia ule ule, unatubu, unarudia ule ule. Kesho unaanguka kwenye uzinzi, unatubu, unarudia ule ule. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kesho kuta unaanguka kwenye dhambi ya uchonganishi, unafiki, hufanya watu wagombane, unatubu, kesho kutwa yake unarudia tena kule kule. Unaanguka kwenye dhambi ya uzinzi, wizi, unatubu, kesho yake una wazo linarudi kule kule. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Uelewe kabisa wewe ni mtumwa wa hiyo roho. Haleluya. Sema amina na utabarikiwa. Na ukiamua kuishinda Inawezekana. Sema amina na utabarikiwa. Sasa ukiamua kuendelea nayo, unakuta ndio utumwa wa mateso unazidi kwenye maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana.